Sawa. Ngoja tusome maandiko haya. Tusome maandiko haya bila kuyatafasiri, ambayo yanatokea kwenye mtazamo wa maneno haya niliyoandika. Niliandika hivi: kila mwamini anapovikwa uwezo utokao juu au kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, ni mpango wa Mungu kwa mwamini kuandaliwa kwa huduma. Kuandaliwa kwa huduma. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja tunaandaliwa kwa maeneo mbalimbali. Kila mwamini anakuwa anaandaliwa kwa utumishi, utumishi wa aina mbalimbali. Kama kanisa sisi sote ni wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anapoachilia mafuta, yale mafuta kuna maeneo yatakuelekeza. Kama ni kudumu sana katika namna ya kuwa muombaji sana, huko utaelekezwa. Lakini kama ni kushuhudia sana, huko nako utaelekezwa. Lakini kama ni kufundisha sana, huko nako utaelekezwa. Lakini kama ni kusimamia, huko nako utaelekezwa. Maeneo yoyote, maana kipawa kinapokuwa kimekuja kinakuongoza, kinakuongoza mahali. Yesu asifiwe. Sasa niombe tusome maandiko haya, tusome maandiko haya, Matendo ya Mitume 4 mstari wa 8, 4 mstari wa 8, alafu mwingine afungue 9 mstari wa 17, 9 mstari wa 17, alafu 13 mstari wa 9, zote hizo ni Matendo ya Mitume, alafu tunamalizia 13:52.
Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia,